Mimi am a cry baby, kwa hiyo ukinikera sana naweza nikawa nalia. Ndio maana kuna hata video ziliwahi kuonekana kukiwa na Mange, I was in tears, like in deep tears. Kulikuwa na vitu vingi, yani mimi mwenyewe tu personally ni mtu ambaye ni yani sijui ndio tuseme lialia. Yani hata nyumbani kwetu babangu ananiambia, "When are you going to stop crying?" Yani kitu kidogo nikapiga simu nyumbani nalia. Mtu yani ni vile I'm very strong in person, lakini pia I'm a diva, like I'm a woman, nina moyo wa wanamke ule, nina huruma. Wale wanawake nilikuwa nawaelewa situation yao, lakini hawakuwa na sababu ya wao kuniattack mimi, kwa sababu wao wangedeal na Abdullah ambaye alifanya maamuzi kwamba nitakuwa na mke mmoja huyu hapa. Kwa hiyo mimi personally kukubali ukewenza, kujibu swali lako, siukubali na wala siutaki.
Sawa Diva. Okay.
Mtu wa satani.
Sasa kama bado upo kwenye ndoa na Sheikh Abdul, kwa nini ulimposti Dulivani kupitia IG yako na ukaandika kwamba roho?
Roho.
Dulivani akarejea kwenye comment kupitia posti ambayo umeposti yenye masaa 15 kutoka sasa, akaandika na kupenda kichizi, alafu kaweka vimoji pale, akasema Allah atutunze kwa ajili ya, akutunze kwa ajili yangu Diva wangu, roho safi mno, na vikopa vikopa pale vya upendo.
Mi ni roho safi sana Ankali Mambi, nimezaliwa hivyo, sijisifu, lakini mi ni mtu binadamu 100% na moyo huo. Lakini Duvani, he is my best friend. Level ya mapenzi yangu kwa Duvani haielezeki. Mi na Duvani na DJ Mami tulipinga urafiki, tulikuwa na mkataba wa urafiki kwamba sisi we are friends, we agree each other. Na Duvani mi na yeye yule ndo tulipinga kabisa ile kuapia urafiki, so he is my best friend moja. Lakini pia Duvani naweza kuongea naye chochote, hata saa 9 za usiku. Abdul yule mume wangu yupo, niambia chochote, anajua naongea Duvani we are friends. Hata kwenye harusi alikuja, ulimuona alikuja, he was there, na nilipomuona nililia kwa sababu I was like, oh, Duvani atakuja kweli, ananiambia sijui yuko wapi. Nilipomuona nililia. He is my best friend, roho yangu yani kweli Duvani roho yangu kweli, nampenda, ana akili yule, he is very smart, he is young and very smart, you understand. Kwa hiyo he is my best friend. Hata maneno tunaandikiana ni ya urafiki, sio mapenzi ya mwanamke na wanaume, ni mapenzi ya level ya urafiki. Na hata wakati haya mambo yote yanayoendelea hajatokea, pia nilikuwa namposti naandika roho yangu,
Diva, roho yangu ya urafiki kweli ama roho yangu ambayo inatoka moyoni?
roho yangu yatoka moyoni, rafiki hasa kipenzi, best friend. Hata akiwa na wanawake yule anakuja ananiambia demo fulani, basi mbembeleze, nimemkosea yule girlfriend wangu. Mi naambia yupi kwanza, maana nawajua wengi, yupi tuanze kujua wa Mikocheni wa Mlimani City, ili nijue naongea vipi.
No.
Umewahi kuwa na urafiki wa hivyo?
Nyuma ya kazi kidogo, hayo ya kwangu yaache nyuma ya kazi kidogo.
Kwa mimi ndo niko naye hivyo, ni marafiki sana sisi.
Kwa hiyo
Na naweza pia Mtanzania
Mtanzania atoke na jibu ya kwamba Diva bado yupo kwenye ndoa yake na atabakia sana, bado yupo.
nipo if you want, yani nipo hata sasa hivi if you want to talk to Abdul, I can go give him the phone, you can talk to him. You want to talk to him?
Uko naye hapo?
Ngoja nishuke chini. I told you niko at the rooftop, nishuke chini.
Labda tumsalimie kidogo, maana kuna mvua na leo Ijumaa, huenda anajiandaa kwa ajili ya kuelekea masjidi.
Hapa mashamsham.
Mpe simu.
Na mimi wana say hi, Uncle Mambi Kodi.
Sheikh Abduli, assalamu alaikum.
Salamu Sheikh, habari hizo?
Kheri bana, pole kwa majukumu.
Asante ndugu yangu, asante sana.
Naona tunaendelea kupambana.
Sana muhimu. Tanzania lazima tupambane sana.
Ni muhimu sana. Tusikie lau kidogo kutoka kwako kuhusiana na haya ambayo yanaendelea kwenye mitandao. Inasemekana kwamba umeachana na Diva baada ya kuposti posti zake mbili ambazo zimekuwa na utata kwa wananchi ambao wanamfuatilia kwa ujumla.
Taarifa sio sahihi. Mimi najua kuoa, sijui kuacha, na mwanamke anaingia kwenye maisha yangu haachiki. Mimi ni mtu wa raha, mapenzi sijui kuziacha, siwezi kumfanya mtu akazikosa ambaye anampenda. Kwa hiyo talaka hapa si pale pake.
Kwa hiyo bado mpo kwenye pingu za maisha.
Sio nisikia ni sauti yangu, niko nyumbani na yeye unamsikia muongea naye, niko chumbani kitandani hapa sha.
Hatujiandae kuelekea msikitini maana nyakati zinakaribia hizi.
Naumwa kidogo, nipata leta shida na niko na afya kidogo sio sawa.
Okay, basi Mungu akufanyie kidogo wepesi uweze kurejea katika afya yako.
Amin, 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 amin. Asante sana.
Basi nikushukuru, we upumzike, Mungu akubariki sana.
Amin, asante sana.